Wamasai kule nzi hatuwafukuzi, nzi wanakuja wanakaa machoni, tunatulia. Kwa nini? Tumeshazoea, ndio maisha yetu. Sasa Mafia tumeshazoea huu ujenzi wetu. Hii habari ya kusema mazingira yetu, mazingira yetu kila siku, haya mazingira tumeshazoea. Tumeshajenga nyumba za kutosha. Tunafahamu nini tunafanya sasa hivi. Kwa hiyo hakuna kisingizio. Baada ya kutembelea miradi nimeridhishwa kiasi.
Yote Mheshimiwa DC uliyosema kuhusu upande wa halmashauri tunaenda kuyatekeleza kuanzia sasa. Na naamini wiki ijayo tutakuja kwenye hii miradi, kama si kwamba haijakamilika basi tutazungumza kitu kingine tofauti na hiki ambacho tutakuwa tumekiona hii leo hii. Na naamini wenzangu tumenoti, kwa hiyo tendeni kwa kasi ile ile twende tukaikamilisha hii miradi kwa wakati. Mheshimiwa DC, nakuahidi hiyo tutalitekeleza hilo kwa wakati.
Kwa jina naitwa Injinia Maneno Magema Korongo, meneja wa TARURA wilaya Mafia. Leo tarehe 17 Oktoba tunafanya ukaguzi wa miradi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Tumeanzia barabara ya Kichangechwe Hachari ambayo inatengenezwa kwa kiwango cha lami, na pale tulipoangalia ile Kichangachwe Hachari, sasa tuko ile layer ya G15 kwa ajili sasa ya kuendelea na layer zingine za juu. Lakini kwa ujumla, mwandishi, kama ulivyoona, mradi unakwenda vizuri na tuko ndani ya mkataba. Lakini baada ya hapo tumetembelea barabara ya Sido, tumetembelea barabara ya Kurungeni A, tumekuja barabara ya Sheri Kitomondo na Kitomondo Ukunda ambazo zote zinatengenezwa kwa level ya changarawe. Tunashukuru, nimesikia kamati ya ulinzi na usalama imesema wazi kwamba wameridhika na kazi inayofanyika, na sisi tunapokea hizo pongezi na tunazifanya kama changamoto ili kuendelea kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini ni vizuri mkandarasi naye tukamsifia kwa sababu kwa kweli anafanya kazi nzuri na tunategemea kazi zote zitakamilika ndani ya muda uliopangwa. Tuna mkandarasi, tuna sisi wasimamizi. Lazima tuwe ni watu ambao kwanza tuna mahusiano mazuri ya kikazi, mkandarasi atimize wajibu wake kwa mujibu wa mkataba, lakini na sisi kama wasimamizi tufuatilie na kuhakiki kwamba ubora ambao tumewainisha kwenye mikataba yetu unazingatiwa. Mkandarasi wetu Jonanek kwa kweli anajitahidi kulipa watu wake kwa wakati, hatuna malalamiko yoyote, na ndio maana unaona kwamba tuna mkandarasi mmoja lakini ana barabara zaidi ya 28 na zote zinafanyiwa kazi kwa muda mmoja. Yaani leo anamwaga kifusi, huku anachonga, huku anashindilia. Lakini jambo lingine ni kwamba hata sisi upande wa serikali tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatujapata mkwamo wowote wa kumlipa yeye mkandarasi. Kwa hiyo kwa sababu sisi tumlipa kwa wakati, na yeye vivyo hivyo anawalipa watu wake kwa wakati. Kuleta tu mashirikiano, kwa mfano tuna changamoto kwa upande wa Mafia, ung'oaji wa minazi. Tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu ili wang'oe minazi maeneo ya barabara ili kupisha barabara ziweze kupita, kwa sababu barabara ni uchumi. Unaweza ukawa na hiyo minazi lakini hauna namna ya kuifikisha eneo la soko, utapata hasara. Lakini kama una minazi na una barabara inaweza kutoa shambani kukuleta eneo la soko, basi hiyo ndio maana ya kwamba barabara ni uchumi. Na sisi TARURA tunasema tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.
Mpango mkakati wa TARURA katika wilaya ya Mafia.
Ni kuendelea kuboresha barabara kama unavyoona tunaendelea kuboresha, lakini tayari kwa sasa tumeanza maandalizi ya bajeti ya 24/25. Tumeshapeleka kwenye ngazi za chini kwa maana vijiji na kata watuletee mapendekezo yao, na sasa tunayapitia kwa maana ya kutathmini ili mwisho tuweze kuamua kwamba ni barabara gani ingie kwenye bajeti na ni barabara gani isiingie kwenye bajeti. Na katika kuamua, hatuamui kwa matakwa yetu, tunaamua kwa kuangalia viashiria vya kiuchumi kwamba barabara fulani inakwenda kwenye mashamba au inasaidia wananchi kutoka kwenye mashamba kwenda kwenye masoko. Lakini vile vile ni kujitahidi yale maeneo yote yenye yanayotoa huduma za jamii, basi barabara zinafikika, maeneo ya bandari, maeneo ya mashule, maeneo ya mazahanati, maeneo ya hospitali, kote kuhakikisha kwamba barabara zinafikika na zinapitika kwa muda wote.
Kwa jina naitwa Joseph Mchunga, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jonenak Construction, kampuni inayofanya kazi za ujenzi wa miundombinu ya barabara katika wilaya ya Mafia. Mimi nashukuru tu kwamba Pamoja na changamoto zilizopo Mafia kwa maana ya kijiografia, lakini kazi zetu zinaenda vizuri, na hii inatokana na ushirikiano mkubwa uliopo kati ya kampuni yangu TARURA wilaya ya Mafia na TARURA mkoa wa Pwani kwa ujumla. Tunashukuru kwamba kazi zote tunazozifanya zinaenda kwa muda, na mpaka saizi tuko zaidi ya 40% na wakati muda tulioutumia ni ndani ya 10%. Kikubwa ni kwamba sisi wenyewe kama kampuni tumejipanga, kwa maana tuna mitambo yote, hatuchukui mitambo kutoka sehemu nyingine. Tuna wafanyakazi ambao ni qualified, ni wako competent, na vile vile tuna resources kama za fedha za kutosha, na tunalipwa kwa wakati na client wetu ambaye ni TARURA mkoa wa Pwani. Kwa hiyo hiyo inatuwezesha sisi na sisi kuwalipa masupplier wetu vizuri na kwa wakati. Mafia kama Mafia kijiografia ina changamoto, lakini sio kwamba changamoto ipo kwa ajili ya kutatuliwa, na sisi tumelitatua, maana tumeamua kuja kuwekeza, kukaa Mafia na kufanya kazi. Tukileta mitambo, mitambo yetu inakaa hapa mwanzo mwisho. Hata kama mradi unapoisha, mitambo yetu inabaki hapa. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni kuingiza mitambo na kutoa mitambo. Sisi hiyo kwetu saizi sio changamoto tena. Kwa jamii tushirikiane. Hizi kazi za miundombinu ya barabara zinahitaji mashirikiano kote kutoka kwa wananchi, serikali kwa ujumla, TARURA na sisi makandarasi. Pale inapohitajika kwamba wananchi wajitolee eneo kwa ajili ya barabara kupita, basi wasisite kufanya hivyo, hata kama ni kwa